بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na somo la fiqh katika ile risala ndogo tulioanza kabla ya Eid, na tulikuwa tumefika katika babu at-tahara, tukaeleza kiasi ya haja, maana ya tahara na vitu vinavyofaa kutumika katika tahara kisheria. Leo tuko katika suala la nne, na huenda ikawa nimerudi nyuma kidogo kwa sababu ya ile wakati iliyopita sikujua hasa tumesimama wapi, lakini hiyo pia itakuwa ni kama kuunganisha kile ambacho kwamba tulichokisoma na kisha kuendelea mbele insha Allah. Bima tasihhu taharatul hadath, ni kitu gani ama vitu gani ambao ukipatikana na hadath, iwe ni hadath ndogo ama kubwa, unatakikana kujitahirisha ili upate kusali, kwa sababu wanazuoni wa kifiqhi katika sheria wanasema alhadathu halatun tusibu alinsan fatamna'uhu min ada'i as-salah au massi al-mushaf au at-tawaf hatta yatatahhar. Ni hali inayompata mtu ambapo kwamba mpaka ahakikishe ajisafishe, ajitahirishe, hawezi kuswali, kwa sababu sisi jambo la kwanza katika ya pili katika nguzo ya Kiislamu ni sala. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, simamisha sala kwa sifa zake zote kama inavyotakikana, ndio dini sasa. Lakini ikiwa husali, tariku sala kama wanavyosema ahlul fiqh, ahlul ilmi, huwa ni kafir wal iyadhu billah, kwa mujibu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ili upate kusali yatakikana ujisafishe, ujitahirishe wakati ukipatikana na hadath. Na hadath iko mbili, alhadath alasghar wa huwa ma yujibu alwudu. Ukipatikana na hadathi ndogo ndio utahitaji kujisafisha ama kufanya tahara, baadaye itabidi uwe ni mwenye kutawadha upate kuswali. Mfano, ukifanya haja ndogo na haja kubwa, ukiharibu mazingira kidogo, ukatoa upepo ha? Sangine watu wanamwangalia mtu amelala ghafla, hata sangine wanafanyia jokes wale viongozi, mtu ataka urais kisha analala kwenye mkutano, wewe sema huyu anaharibu nini? Anaharibu mazingira. Nimeona jana clip kama hiyo, kiongozi mkubwa sana katika nchi ya Kenya, mara nyingi yeye hulala, sema huyu sasa atakuwa rais kweli huyu? Anaharibu mazingira, kwa sababu mtu akilala usingizi ya kisawasawa huwa hajijui, sio? La yaarifu ma haulahu, hajui kile ambacho kwamba kiko kando yake, wala akitokwa na upepo kama hiyo hawezi kutambua wala hawezi kujua. Kwa hivyo hiyo pia ni moja ambayo inasababisha ile hadath, na ikitoka hiyo upepo itabidi uende ukatawadhe.
An-nawm al-mustaghraq, usingizi mzito, kwa sababu ile kusinzia na kidogo kulala, kisha una feelings, una hisia ya kuwa labda kunaweza kutokea kitu ama kuna mtu yuko kando yako, au hata waweza kujua kama umetokwa na upepo. Hiyo sasa bado si usingizi. Lakini ile usingizi ambaye hauna habari, hauhisi chochote, itabidi uende ukatawadhe. Aklu lahmul ibili, kula nyama ya ngamia, inda baadhi ahli ilmi, kwa sababu ni suala ambayo kuna ikhtilaf baina alulama katika madhhab ya alhanabila na baadhi ahli alhadith wanasema ya kuwa ukila nyama ya ngamia inatangua udhu yako na itabidi ukatawadhe. Na wamechukua hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam atawadda min luhum al-ghanam, amemuuliza Mtume ni kila nyama ya mbuzi, na tukisema mbuzi kondoo pia yuko hapo hapo, sio? Nitatawadha. Mtume akasema in shi'ta, qala in shi'ta, ukitaka utawadhe, usitake kama utaki usitawadhe, haina shida. Kisha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhadithu sahih, atawadda min luhum al-ibli, ya Rasulullah, nitawadhe ni kila nyama ya ngamia? Qala na'am, rawahu Muslim. Mtume akasema ukila nyama ya ngamia katawadhe. Lakini jumhurul ulama Alhanafiya, Alshafiiya pamoja na Malikia wao wanasema hauwezi kutawadha. Lakini kauli ambayo ni aqrab kwa kauli ya Mtume, kwa sababu hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim, ni kwamba ukila nyama ya ngamia ni uende ukatawadhe. Kisha kuna hadath al-akbar, hadathi kubwa ni ukipata janaba au mwanamke akipata haidhi kisha zile ada ya mwezi kisha wakati wake, au akijifungua, yani itabidi aende akaoge. Hawezi kwenda kuanza kusali tu direct ama akatawadha akatosheka, la. Madama amepata haidhi, zile siku zikiisha, itabidi afanye nini? Aoge ndiyo apate tahara na aweze kusali. Suala la tano ni kam aqsamul miyah, kwa sababu asli ya tahara ni maji, kisha hayo mengine ni ikikosekana maji ndiyo inafuata. Wakati wa zamani, ama tuseme huko mashambani na huko badia msituni huko, yani ni sahali sana wewe uweze kutumia mawe, utumie mawe ujifute, sio? Ikiwa itakosekana maji. Lakini siku hizi hasa hapa kwetu ni matishu, sio? Yani almindil au manadil ndio inatumika, inachukua nafasi ya mawe. Mpaka baadhi ulama wasema ikiwa sasa imekuwa ni mazoea kwamba hizi tishu zitumike, basi tumia tishu na maji, hiyo ndio itakuwa nini kwa ukamilifu wa ile tahara. Maji inatosha, lakini kwa ukamilifu wa ile tahara, saa nyingine choo inatofautiana, una ile choo maji maji, unaosha unaosha mpaka, kwa sababu lengo na madhumuni ni kuhakikisha umeondoa ile athari ndogo iweza kubakia, mwisho waweza kuosha mpaka ndani na haimaliziki. Hiyo hakuna haraji, lakini uhakikishe ya kuwa ile uchafu imefanya nini, imeondoka, na kinachoondoa ni maji. Lakini saa nyingine wahitaji hata kutumia ile tishu pamoja na maji, ndio mzuri zaidi, lakini hakuna taklifu katika sheria, asli ni maji. Aqsamul miyahi arba'atun, sampuli ya maji ambayo ndiyo jambo la kimsingi na ndio asli katika tahara ya usafi Mtu kama hatumii maji kwa kuosha mwili wake na sehemu ya ambayo inatoka ile uchafu au akikuondoa janaba, bado hali ni ngumu, yani unajisikia hali haiko sawa. Kwa hivyo sampuli gani ya maji ambayo inatumika? Almaul mutlaq. Ya kwanza ni ile maji ambayo albaqi ala asli khilqatihi, bado yuko kwenye ile sifa yake asli ya kuumbwa kwake, bado inaitwa maji. Lakini ikiingia kitu kingine yaweza kuwa ni kitu ambacho ni tahir, itabadilika sifa yake, haitoitwa nini? Haitoitwa maji. Mfano ikichanganyika na sabuni, tunasema maji ya sabuni, sio? Ikipikwa chai, mashaallah, strong tea, ya ngamia, ya ng'ombe, tunaita sasa maji ya cha ni maji, lakini tunaita maji ya sasa. Wengi wanapenda juice, sharubeti, Tunasema maji ya juice, haitwi tena sasa maji, lakini ile maji ambayo iliyobakia katika ile umbo lake aloliumba naye Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, lam yataghayyar ismuhu, jina lake halijabadilika wala rangi yake haijabadilika wala harufu yake haijabadilika. Sangine harufu yaweza kubadilika kwa kuwa imechanganyika na mathalan ile majani ya mti imeingia sana ikakaa kwa muda, hiyo si hoja, tutaeleza inshallah. Lakini ikiingia najis, kitu ambacho kila mmoja anaijua kwamba hii ni najis, ikiingia na ibadilike harufu na rangi, hapo si maji tena, hapo ni hatari. Almaul mustamal, sampuli ya pili ni maji ambayo imetumika kwa tahara. Hakuna mtu anayeweka chombo ili uchafu wake ya choo aliyoosha iingie kwenye chombo, hiyo haingii akilini, si ndio? Lakini ukitawadha waweza kuwa kuna chombo, hata ni vizuri ukiosha mkono nje, kisha sasa uko na chombo, sio mifereji hii ya sasa, unaweza kuteka maji kwa mkono wako na ukaendelea na maji ikafanya nini, ikabakia, au ukawa umeoga na kwenye chombo ile tahara yako ya janaba, maji yote iko hapo. Hiyo maji inaitwa katika lugha ya kisheria alma almustamal, maji ambayo tayari imetumika. Hata ni sunna ikiwa uko na yani alain, mpata jicho, na hata saa ingine unaona umepata sihri, waliyadhu billah, mtu atawadhe, mtu unayemuona kwa yeye ni mtu mzuri, ni mwema, atawadhe ile maji yake, kisha afanye nini? Aweke kwenye chombo na uoge nayo ama uunwe. Hiyo inaruhusiwa ukiwa na ain, jicho. Unamwambia mtu ambaye ni mwema, ni mzuri, ni mtu yani abid li rabbihi, aweza akatawadha viungo vyake, ile maji yote ikaingia nini, ikabakia kwenye chombo, na hiyo maji ukaoga nayo. Kwa hivyo inamaanisha hii maji ni ma almunfasil min a'dha'i almutawalli au almughtasil, ni maji ambayo imetoka kwenye viungo vya yule aliyetawadha na yule aliyeoga, baada istimalihi, baada ya kuitumia, fi raf'i alhadathi, kwa kuondoa ile hadath ndogo ama ile hadath kubwa. Waqad ikhtalafa alulamau fi hukmihi, wanazuoni wametofautiana. Kuna wale ambao wanasema hiyo maji, kwanza maji ni tahir, haina ubaya na uchafu yoyote, sio najisi. Lakini je, waweza kutawadha nayo? Waweza kujitahirisha? Kwa hivyo kuna ulama wanaosema al-aqrab annahu tahir, maji kuwa ni tahir, lakin alkhilafu fi kaunihi mutahhar. Khilaf iliyoko baina wanazuoni kuwa hiyo maji unaweza ukatumia kwa kutawadha na kuoga naye, kwa sababu kuna janaba, wewe unataka ushafanya haja, wataka kutawadha usali. Lakini al-aqrab vile ambavyo kwamba ni vizuri, ni vyema, ikikosekana maji hakuna budi waweza kutumia hiyo maji kwa kufanya nini? Kwa kutawadhia na kuoga naye, kama hakuna maji. Lakini kama iko maji, kuna haja gani maji mabaki ya Ya wewe umeondoa hadath, tena hadath kubwa, janaba. Unajua janaba ni nzito sana, hata usiku haifai kulala nayo. Ukiwa umepata janaba na umefanya starehe, si vizuri, si sunna mtu afanye nini? Alale angalau, hata kama hawezi kuoga atawadhe. Utawadhe ilhali, yani ulale ilhali umetawadha. Hiyo ndiyo taratibu na nidhamu ya kisheria. Lakini ulale tu ukiwa na janaba, fa idha mitta, ikija kifo na uko na janaba, Sheikh, kidogo hairidhishi. Yaweza kutokea, lakini hairidhishi kwa sababu hauko katika tahara. Almau alladhi khalatahu tahirun, maji ambayo imechanganyika na kitu ambacho kwamba kiko tahir, maji ya sabuni, maji ya chai, taban maji ni nzuri na ni safi, lakini utaweza kutawadha nayo? Haiwezekani. Almau alladhi waqa'at fihi najasa, maji ambayo imeingia najis ndani yake. Maji hiyo iko na sharti. Huwa almau alladhi ikhtalata mau alladhi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha dhahaba ahadukum ila algha'it falyastawtib bi thalathati. Hiyo ni hadithi ambayo imepita. Yani maji ni sharti ifike qullatain. Chasikia qullatain, sio? Qullatain zamani hata msikitini hii mifereji ilikuwa hakuna, ile msikiti za zamani. Kilichoko ni qullatain, ni maji ya birika ambayo imekisiwa kuwa maji hiyo ni kiasi fulani, na hata ikianguka najisi ndani yake itategemea, je, hii maji rangi yake imebadilika, harufu yake imebadilika, na je ladha yake imebadilika. Sasa hiyo ndio sharti yake. Lakini maji kama ni ndogo na imeanguka najis ndani yake, huenda ikaleta shida na tatizo. Ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana qullataini lam yahmilu alkhabath, ikiwa imefika ile kiwango ya qullatain, hiyo maji haiwezi kubeba najis. Na wanasema qullataini ni kama ma yusawi 190 litra, 190 liters takriban. Ikiwa maji imefika hiyo kiwango, hata ikianguka najis ndani yake, labda ibadilike rangi yake, harufu yake na ladha yake. Tutasimamia hapo inshallah, kisha tutaendelea kesho, ma huwa alistinja wa ma huwa alistijmar. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.